Kweli leo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2016 majira ya saa 6:30 za usiku hapo katika kituo cha polisi cha Kati au jina maarufu Central kilichoko hapa jijini Arusha, mahabusu mmoja wa kike ambaye anaitwa Victoria Edward ambaye ana umri wa miaka 51, ambaye kazi yake ni mfanyabiashara na mkazi wa Lemara. Huyu mahabusu alikuwa anakabiliwa na shtaka la kuchoma nyumba yao ya familia pamoja na duka. Katika muda huo wakati mkaguzi anakagua, alisikia kwanza, kabla ya kufanya ukaguzi CRO in charge alisikia kelele, mahabusu wenzao wakiwa wanapiga kelele kuomba msaada. Basi aliweza kufungua lockup na kuingia, akakuta yule mama amejinyonga kwa kutumia nguo yake ambayo alikuwa anajifunika hapo mahabusu. Kwa hiyo walijaribu kumnusuru maisha yake kwa kumkimbiza hospitali ili aweze labda alikuwa amekosa tu pumzi na anaweza akatibiwa, lakini haikuwezekana, akawa amefariki dunia. Ni kwamba ni wananchi kuacha kuchukua sheria mkononi, kwa sababu hata kujinyonga ni kosa. Kwa mfano Mwenyezi Mungu angenusuru, tungeweza kumshtaki kwa kuchukua sheria au kuchukua sheria mkononi za kutaka kukatiza uhai wake. Mtu kujinyonga ni uhalifu. Ni uhalifu. Lazima tutambue kwamba kupata matatizo basi lazima ukabiliane nayo na sio kuondosha uhai wako. Bado taifa lilikuwa linahitaji nguvu yake katika maendeleo. Sasa unapokatiza unajinyonga, inakuwa ni hasara kwa taifa letu ambalo bado linahitaji nguvu kazi. Pia tuache kuchukua sheria mkononi. Kama kuna tatizo basi mlipeleke katika njia za sheria. Kuchukua sheria mkononi kama hivi kuchoma nyumba ya mtu, bado wangeweza wakafanya suluhu na lingeweza kuisha katika njia za kawaida kuliko kuchukua sheria mkononi na kufanya kosa alafu baadaye unaanza kulijutia kosa na kupelekea mpaka mtu unachukua uamuzi mgumu wa kujinyonga. Wahalifu wote wako salama. Sisi swala la mhalifu akishawekwa ndani anakuwa salama, na tunahakikisha kwamba anakuwa salama hadi atakapo aidha kudhaminiwa au kufikishwa mbele ya sheria. Na huyu mhalifu alikuwa afikishwe leo mahakamani, jiandaa kumpeleka mahakamani. Sasa sijui nini kilichotokea kwake, na kilitokea wakati wenzake wakiwa wamelala. Wenzake walipokuja kushtuka, ndipo walipogundua mwenzao amejining'iniza kwa kutumia shuka yake.